Ni ujumbe wa Godbless Lema kwenda kwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Godbless Lema ameandika, ninapenda kumpongeza Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kuteuliwa kuwania tuzo ya amani ya Nobel. Hatua hii ni heshima kubwa, si kwake binafsi tu, bali pia kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa sasa, kutokana na msimamo wake, ujasiri na mapambano ya haki, inawezekana kabisa akawa ndiye mwanasiasa bora barani Afrika kwa mwaka 2025. Ameposti ameandika hivyo huku akiwa amesindikiza na picha ya Tundu Antipas Lissu. Ngoja nipitie baadhi ya comment. Mmoja kati ya wadau ameandika tupeni linki tumpigie kura. Mtu mwingine ameandika hata asipopata tutachonga ya kwetu kama ile ile tumpe mzee wetu. Mtu mwingine ameandika the God himself, generation hii tuna bahati kubwa sana kuwa na mtu kama huyu. Mtu mwingine ameandika nina imani na Tundu Antipas Lissu, ameionyesha kuwa pesa haina thamani kuliko utu na uhai wa watu. Huyu ameandika hivyo. Huyu ameandika mtu mwingine ameandika tumwangalie vizuri. Mtu mwingine ameandika no doubt kama Gen Z lazima aoge manoti ya kutosha. Mtu mwingine ameandika uhakika na Mungu wa mbinguni azidi kumbariki. Mtu mwingine ameandika tukashambulie wapi kupiga kura kiongozi. Mtu mwingine ameandika haya kupiga kura sasa linki iko wapi? Mtu mwingine ameandika tulia binti mpenda maendeleo, kila kitu kitakaa sawa. Sijui alikuwa anamjibu nini huyo binti. Mtu mwingine ameandika God bless Lema, sio inawezekana akawa ndio mwanasiasa bora, mtumishi ndiye mwanasiasa bora, hakika huyu ni mteule, hakuna kama yeye. Mtu mwingine ameandika na tuseme amen. Mtu mwingine ameandika nilichopenda wote wawili wamekuwa kwenye tuzo sawa, sijui na nani. Mtu mwingine ameandika Tundu Antipas Lissu kanyooka kama mkia wa ngili, Mungu azidi kumlinda. Mtu mwingine ameandika haya sawa, hongera Mheshimiwa Lissu. Mtu mwingine ameandika zambazeni namba zake za kupokea pesa. Okay, sawa. Mtu mwingine ameandika namna ya kumpigia kura, je mkuu? Mtu mwingine ameandika mbona apongezwi au hamjaona anakowania tuzo, sijapenda. Mtu mwingine ameandika bila shaka atashinda hiyo tuzo, lakini kama namuelewa hapa, okay, sawa, anampongeza kwa kuwania tuzo ya amani ya Nobel. Sasa hajasema ni wapi, hajatoa linki wala kitu chochote kile. Sasa nini maoni yako? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.